Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Nikwambie sasa tukianza.
Nipige boya.
Kama inacheza hiyo.
Hii ni tunaita ni simu ya mawasiliano ya kutoka juu hadi chini ambayo imeunganishwa na bomba la upepo ambalo huwaga linatumika, linapeleka hewa, muda mwingine linapeleka sauti. Ina maana nikizungumza kupitia hapa kule chini wananisikia na tunaelewana vizuri.
Kwa mfano, hebu jaribu tuone.
Hapo chini! Hey! Hapa juu tuna mawasiliano kidogo, subiri tutakujulisha. Hey! Haya! Anaitwa Kuwa Masumbuko Kwileka, ni operator wa winchi hii ndogo ya pikipiki. Nina kama almost mwezi mmoja sasa nikiwa na operate hii winchi.
Tuangalie
Na kwa upande wa uoperatiaji wa hii winchi, mimi ninachokishukuru zaidi ni kwamba ukilinganisha zile winchi kubwa, ina maana hii process yake imekuwa ikichukua ndani ya dakika moja kwenye upandishaji wa boya la mawe hadi urudishaji wa kamba ya junia. Kwa hiyo tofauti wake mkubwa mimi nilivyouona ni dakika moja upandishaji wa boya la mawe ukilinganisha na winchi zile za kawaida za umeme.
Na utaalamu wa kupandisha hivi ulijifunzia wapi?
Baada ya yule mbunifu kuja kufunga hii winchi ndogo ya pikipiki, alinifundisha ndani ya masaa 6 nikawa nimeelewa namna ya kupandisha mawe kutoka chini ya ardhi na kurudisha kamba tena. Mimi cha kuambia waajiri yangu ni kwamba waendelee kuwa na mifumo hii, na wapongeza kwanza kwa hatua waliofikia, kwa sababu kuna wengine walikuwa hawaamini kwamba hizi zinaweza zikafanya kazi ya namna hii. Na nawaomba yeyote yule labda anayeweza kawa labda ana eneo la kuweza hata kufanya utafiti, zinaruhusu. Hata kama mnaweza kufanya utafiti, na maana utafiti wako unaweza ukakamilika kwa muda mwafaka.